Halo mpenzi wangu. Ya, najua. Ona sasa, naomba nisikilizie, nisubiri. Sitomaliza dakika 5 nitakuwa nimeshafika hapo. Pole, pole, pole sana mama. Najua umechoka lakini nisubiri. Sitochukua muda mrefu sana. Ya, najua. Alafu unajua niko ofisini hapa. Kuna bosi wangu mmoja hivi nimekuja kuongea naye. Kwa hiyo vuta subira.
Tulikutana Kiba Kontena, nikamuomba ongee nami, nikamuuliza wapi nitakuna, hakusita kanena kwa.
Halo?
Halo mume wangu.
Mambo vipi? Nipo home. Wewe uko wapi? Mbona kumepoa kiasi hicho? Kwa hali yake bado kabisa.
Mume wangu hali ya bibi bado kabisa yani. Kwa hiyo nilikuwa naomba nilale leo nisikilizie hali yake labda mpaka kesho nirudi.
Aisee, hali yake bado mbaya eh?
Naomba mume wangu basi nilale. Eh?
Sawa. Natamani kuja kumuona lakini sasa hapa sijui nimwache nani. Sasa unajua mitaa yetu yenyewe vibaka hivi, nikiacha nyumba hivyo hivyo tuotea. Basi poa mpenzi, mimi nitalala tu, nitafanyaje? Matatizo.
Kesho nikirudi tu mapema ni kama saa 3 hivi nitakuletea zawadi.
Zawadi gani? Okay, poa.
Bye bye. Mwah. Mwah.
Na hali ya bibi bado haijakaa poa, kwa ameomba alale.
Sasa mambo sio haya.
Kesho saa 4 narudi.
Saa 4. Nataka kwako mpaka saa 9.
Sasa sio muda wa kuchelewesha.
Jamani, muda mwingi mbona?
Na muda gani bwana? Kwanza tuanze na jambo ndio ndio utaendelea.
Alafu nina surprise yako. Naamini utaipenda. Yaani ni kile kitu ambacho nakipenda. Okay, basi nisubiri dakika 5 nitakuwa nimeshafika hapo. Na kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Okay, nakupenda. Mwah. Kuwa makini. Sawa.
Oh.
Hapo umekawia.
Hamna bana. Kwa hiyo
Nimpigie simu leo. Niambie kwa nalala hapa. Kwa hiyo mimi na wewe leo
Ah, no bana. Unajua mimi natakiwa niende kazini.
kazini.
Ya, na nimewasiliana na bosi, kaniambia inabidi niende sasa hivi.
Acha masiala bwana. Unajua mpaka mimi nimpigie simu mume wangu, nimeondoka kwa nalala. Alafu unaniambia unaenda kazini. Sio ungeniambia muda wote.
Ah, no. Lazima unisikilize lakini. Mimi natakiwa niende kazini, na natakiwa niwahi kabisa. Na inabidi wewe tu uende nyumbani. Ila muda wote nitakwambia uje.
No bwana, haiwezekani. Nimeshaambia mume wangu kwamba bibi yangu anaumwa, amezidiwa, inabidi urudi kesho. Alafu sasa hivi tena nimwambie kwamba narudi
Unamwambia tu amepata nafuu, amekunywa dawa, anaendelea vizuri. Alafu kesho utaenda kumuona.
Hamna bwana.
Kweli mimi natakiwa niondoke bwana. Ah, no, nisikilize bwana. Usiwe hivyo tafadhali. Unajua kabisa mimi nakupenda na unanipenda. Kwa hiyo sikiliza maamuzi yangu. Ah, nitafukuzwa kazi sasa kwa staili hii. Wewe unataka mimi?
Sasa mwambie kwamba umetingwa tu.
Hapana. Unajua wewe unataka kuniona mimi nakaa bila kazi?
Siku moja wewe sasa kazi.
Hapana. Inabidi uende bwana. Sawa. Tutawasiliana then tutajua uje lini. Na sasa hivi ukija tutakaa siku mbili, tatu, wiki. Hiyo leo imekuwa ghafla.
Ni sawa.
Umekosea sana.
Nisamehe, inabidi tu. Maana mimi mwenyewe natakiwa nijiandae chap chap. Yaani sina muda wa kupoteza. Sawa.
Basi.
Una dakika wewe. Nikusindikize basi. Sawa. Usijali.
Sana.
Una maringo?
Bwana tu baba.
Bwana, twende kazini. Chuchuchu.